Pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia. Bana, kutokea hapa Makumbusho stendi ambapo mwaka mpya ni siku ya pili bwana, mwezi wa Januari, ambapo wanaharakati wanafanya shughuli zao za kila siku za kujitafutia riziki. Bwana, tuko hapa na Side Malipstick mwanangu kabisa ambaye nimekutana naye bwana, mtu ambaye anafanya biashara yake ya urembo. Mambo vipi?
Bana fresh. Mambo.
Kama kawa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unasalimianaje ile nilikuta na mwanao unamsalimia Shao?
Mi salamu yangu ni Sean.
Shao.
Wamezoea yani kikutana wanangu wana wote nikiwaamkia Sean wanacheka wanafurahi, mimi ndio furaha yangu yani. Yeah, of course.
Kwa mimi natakiwa nikuambiaje sasa? Au wewe ndo
Na unaweza kanirudishia Sean basi maisha yakaendelea.
au sio?
Yeah, of course.
Side Malipstick.
Ndio.
Bwana, tuambie bwana, maana nimepewa story yako hapo bwana, ulianza chini lakini leo hii ni mmoja kati ya watu hapa unauza urembo sana kwa wakina dada.
Yeah, of course.
Mimi nataka niambie ulianza mwaka gani na ulianza labda na mtaji wa shilingi ngapi?
Mimi urembo nimeanza mwaka 2018. 2018 nimeanza na shilingi 50,000. 50,000 nimeenda nayo. Wakati huo tulikuwa tuko Mwenge kabla hawajavunja stendi yale ya Mwenge, tulikuwa tunakimbizia Mwenge. Baada ya kuvunja Mwenge, tulikuwa tumejitafuta tafuta, tumekuja wapi? Makumbusho. Ya, umeona. Kwa hiyo 2018 ndo nimeanza urembo na nimeanza na shilingi 50,000. Ya.
Ulikuwa unatembeza kwenye vidude kama hivi ama ilikuwa kwenye ile kama vikapu vile zamani?
Mimi nilikuwa natembeza kwenye mabegi ama mabegi ya kubebea nguo haya. Unachukua, unalifungua, unapanga vibanio, unapanga vitana, unaingia masaluni, unaanza kuwatembezea watu yani mdogo mdogo hivyo yani sio kwenye vikapu yani mabegi yale ya nguo. Unaenda unanunua begi, unalipeki vizuri, unapanga mzigo wako, unaanza kutembea Sinza, Kijitonyama, Makumbusho, Kinondoni, kote huko Masaki, Oysterbay, yani kwa siku unaweza kujikuta unatembea kilomita hata 1000. Yeah, kwa mguu eh.
Kwa mguu. No.
Yeah, umeona kwa ndo hivyo.
Lakini Mwenge ndio ilikuwa kama center.
Yani Mwenge ndo kama kituo, yani ukitoka kupointi mzigo unakuja pale Mwenge unachukua begi lako, unapanga panga, unaanza kutembea. Yeah.
Niambie sasa kutoka mpaka sasa hivi umekuwa na mtaji wa kiasi gani? Maanake nikiangalia hata kiprofessional kabisa umekaa
Yeah. Kwa sasa hivi nashukuru Mungu, Mungu amenifanyia wepesi. Sasa hivi mtaji wangu unafika kwenye milioni 2. Yeah, kwa sababu haya madude yenyewe tu ya kupekia tu, hiki kimoja kinauzwa 250,000, hiki hapa kinauzwa 300,000, ni ngazi tatu hichi cha kuwekea tu mzigo kinauzwa 300,000. Kwa hivyo kuwekea tu ni kama 550,000. Kwa hiyo bado mzigo uko ndani humu nikaribia unaenda kama milioni 2.
Kama milioni 2.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Mimi nataka uniambie bidhaa zako sasa unachukulia wapi hizi?
Mimi bidhaa zangu
Ziko quality sana naona.
mwanzo nilikuwa nachukulia Kariakoo, lakini baada ya kwenda kwenda kuna dada mmoja alielewa kulingana na uaminifu niliokuwa nao. Mwisho wa siku nikawa akaniambia, mdogo wangu hapa utakuwa kidogo unashuka. Hebu tafuta kiasi kidogo nikuwe na kuagizia China. Nikamwambia ya mwisho ya mali za China.
China. Kwa mali za China kabisa hizi.
Sasa Mchina kwepeki. Mchina ndo kashika kijiji sasa hivi. Ya, mwisho wa siku nikawa nampa kidogo kidogo ndo mpaka hivi nimefikia. Kwa yule dada ndo sasa hivi nachukulia China, kifupi sichukulii Kariakoo sasa hivi. Nachukulia China ya.
Level zako sio za China, sio za Kariakoo tena.
Yeah, of course, nashukuru Mungu. Mungu amebless. Yeah.
Mungu amebless.
Kabisa kabisa.
Mimi nataka uniambie tu zamani ulikuwa unasema unatembea hapa wapi kwa miguu. Sasa hivi nimeambiwa una bodaboda na bodaboda yako mpya hiyo. Tunaitazama hapa.
Yeah, mi sasa hivi nilikuwa natembeza kwa mguu. Kwa hiyo baada ya kuwa na madude kujibrand vizuri, nikaona hapana, kuna kila sababu ya kutafuta usafiri kwa sababu kwanza unachoka sana afu wafikii watu kwa wakati. Kwa hiyo kuna wateja wanaweza kukupigia simu, unachukua unatafuta bodaboda unamlipa. Nikaona hapana, bora niingie sokoni nikachukue pikipiki. Kwa hiyo nimechukua pikipiki, kwa hiyo sasa hivi nina pikipiki kwa ajili ya wateja. Yeah.
Tangu umepata bodaboda na imekuwa kuna tofauti gani tofauti na zamani ambavyo ulikuwa unatembea? Upi urahisi?
Ya, utofauti ni mkubwa. Kwanza hata wale wateja walikuwa wanakuchukulia labda ni wa kawaida, sasa hivi kidogo wamenipandisha thamani. Ya, ina maana hata thamani imeshuka. Ina maana ile hela ambayo nilikuwa na wapa boda, ina maana na wachaji humo humo kwa nini?
Panda.
Kwa delivery. Ya, umeona. Kwa hiyo thamani nafanya mpaka delivery.
Mzigo delivery unafanya bwana. Niletee Mbagala.
Popote mimi nafika na kukuletea, popote ndani ya jiji la Dar es Salaam na kufikia. Hakuna shida yoyote yani.
Sile malipstiki. Bwana, nyinyi mnakuwa mna lawama nyingi sana watu mnaouza urembo wa kina dada.
Malipostiki from
Mnasemekana bwana mnaonga sana. Yaani wewe hasara leo pale bwana ukimwambia umempa lipstick sio nini? Sio dada anapenda urembo.
Ya, kikubwa ni wewe mchunge mkeo, urembo sio kwangu. Ya. Mchunge mkeo, urembo au mkanye mkeo, urembo sio kwangu.
Kanye mkeo. Azingatie hiyo.
Zingatie hilo, ushaona ndugu yangu. Lakini principles za biashara ukiendekeza tena mambo hayo huwezi kuvuka hatua yoyote ile, kwa sababu ni urembo wao. Watu wa kike wanapenda urembo. Kwa hiyo ukiregea tu inakula kwako.
Au utakiwa uregee. Kwa hiyo utakiwa ukaze mwisho wa siku, lakini vishawishi vinakuwepo, lakini unabidi uviepuke kwa sababu unachozingatia ni maendeleo kwenda mbele.
Wewe tupe kishawishi kimoja ambacho ushawahi kukutana nacho kwa wadada. Maana wadada sometimes wanataka kupima, anaweza kana akawa ana hela lakini akamwambia bwana labda nikopeshe hii nini nini, baadaye bwana ile
Vishawishi ni vingi. Kuna mdada anaweza kuchukua vitu, anaweza kawa labda anakutaka akachukua tu kitu ili mradi akuite tu kwake, uwe na ukaribu naye, basi hivyo.
kuta
Sana mara nyingi sana sana sana.
fanyaje sasa?
Naepuka. Yaani kisha kuona hivyo naepuka kwa sababu mimi focus yangu ni kupata hela. Mimi lengo langu ni kupata hela, sio kupata mwanamke. Najua mwanamke ikiwa na hela nitakuwa ni rahisi sana hata kuniheshimu. Yeah.
Wanawake wengine hawaepukiki lakini hatari.
Mimi napambana nao. Napambana nao.
Una focus.
Na focus kwenye hela. Wanawake waepukiki kweli na wana vishawishi vya hatari, lakini kaa kwanza hivi, unajua sisi tumetoka Kigoma, tumetoka mbali sana. Kwa tumekuja kutafuta hela, afu kuna watu wanatutegemea nyuma yetu. Umeona? Kwa ukisema uingie sana kwenye mapenzi utafeli. Yeah.
Unawashauri nini sasa vijana wenzio kama wewe ambao labda walikuwa wanaidharau biashara kama hii?
Mimi kwanza nawashauri vijana waache dharau. Waache dharau kwa sababu maisha bila kupambana huwezi kutoboa na huwezi kufika mbali. Kila siku utakuwa unamhadisia fulani ana renji, fulani ana hichi, fulani ana hichi, afu na mwisho wa siku unatoka kwenye sifia unaingia kwenye roho mbaya. Utaanza kuwa na chuki sasa. Lakini ukifocus kwenye maisha yako, inatakiwa kwa vijana inatakiwa wapambane, wasidharau kazi. Yani kazi yoyote ile ukiifanya kwa kuzingatia na kufuata misingi ya kazi, lazima utatoboa maisha. Yani hautatoboa sana labda, lakini utakuwa katika level ambazo huyu fulani atakuwa na milioni 5, utakuwa na milioni 2, mtaheshimiana. Yeah, umeshaona. Kwa hiyo kikubwa ni kuzingatia kazi. Umeona, ubrazameni nini? Huo ni kuacha na, ukiwa na pesa utakuwa brazameni. Muda wote unakuwa na brazameni. Umeshaona?
Mimi nataka nijue bidhaa kama hizi ni shilingi ngapi na zinasaidia nini mfano.
Yeah, hii ni lipstick. Hii ni lipstick, ni matte au matte, ni kavu. Yeah, hii kavu kwa sababu ya wadada, unajua kuna mdada mwingine akitoka hataki ile lipstick ifutike. Yeah, akipaka hii ina maana akaa nayo mpaka jioni. Yeah, ataenda mizunguko yake arudi rudi. Umeshaona? Kuna hizi hapa. Hizi ni za mafuta. Kuna mwingine hapendi kavu, anapaka tu mafuta, lakini hii inatoka. Yeah. Kwa hiyo hii inasaidia kwa sababu ya mizunguko. Umeshaona hivyo. Umeona ndugu yangu? Yeah.
Ni shilingi ngapi mtu akihitaji? Side Malipostiki.
Naam.
Mimi nataka uniambie sasa biashara yako ya urembo, maendeleo, mafanikio ambayo imekupatia tangu umeanza kufanya. Ni mafanikio gani ambayo umeyapata kupitia biashara yako hii ya urembo?
Ya, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mafanikio ni makubwa. Na mke mmoja na watoto watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimebarikiwa kupata nyumba na nyumba vyumba vitatu, sebule, choo na jiko ndani humo humo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, na wala sio story, ni kitu reality kabisa. Umeshaona na Mungu ni mwema, na usafiri nishapata.
Mungu ni mwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na urembo pia mafanikio makubwa, imenisogeza kwa watu karibu, imenisogezea watu karibu, kuwa na watu karibu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunako hilo. Kwa vijana nachowaomba wasidharau kazi. Wasidharau kazi. Kazi ya lipostiki, kazi ya urembo inalipa. Ya, lazima niwe mkweli.
Kutoka kwenye 50,000 mpaka kupata mtaji milioni 2.
Mpaka na kiukweli mke wangu haishi kinyonge. Ya, hakuna mke wa muuza urembo yoyote duniani akaishi kinyonge.
Una maana gani?
Mpaka watoto. Si wanakula vizuri? Wanaishi vizuri, wanakula vizuri. Yaani mimi ukifika nyumbani utasema labda jamaa anafanya kazi nyingine, lakini kazi ya urembo mjomba.
Urembo uheshimiwe.
Urembo uheshimiwe, kwa sababu mpaka Rihanna anauza urembo, mimi ni nani siuzi urembo? Rihanna star mkubwa duniani anauza urembo. Au ukataje urembo, utaudharau weje urembo? Ya, kwa hiyo namshukuru.
So urembo wako sawa na Rihanna?
Ndio tunakwendea huko. Rihanna ni ndio watu ambao tunawaangalia sisi.
Ndo
Ya, ndio watu tunawaangalia kwamba lazima uangalie mtu ambaye mwenye mafanikio kwa kile kitu anachokifanya. Siwezi kumwangalia mtu mwenye magari, mimi si dini na magari. Ya, mimi na dini na urembo, kwa hiyo lazima ni dini na watu wanauza urembo, akina Rihanna, akina Kim Kardashian, wakina sio na nani huko wanauza urembo. Kwa hiyo kazi yangu ni kuwaangalia hao wanapita hapa, wanapita hapa, wanaweza kitu gani vizuri, ili na mimi niweke maisha yaendelee.
Tazama kama mfano kwako.
Yeah, of course.
Kati ya Rihanna na Kardashian nani wewe unatamani siku moja kufika level zake?
Rihanna natamani sana level zake yani. Zile level ni level kubwa. Yule ni hatari yule. Mwisho sasa sana hapa Tanzania useme labda wewe mwanamuziki unatamani kuwa nani? Kila mtu anatamani awe Diamond.
Ya, na mimi natamani kwamba mwisho wa siku niwe na jina kama la Rihanna, kwa sababu sasa hivi anauza mpaka product zake humu zinatukimbiza. Yuko vizuri ya.
Wewe unauza hapa lipstick za Rihanna, maana Rihanna naona ana lipstick.
Rihanna na lipstick nauzaga siku moja moja kama mteja akihitaji. Yaani sio nauza kwa oda mpaka mtu aniambie. Ya, kama akiniambia naenda kuchukua sehemu namletea.
Ah, zipo Bongo.
Zipo Bongo.
Shilingi ngapi moja?
Kuna moja inauzwa 150,000 bei ya jumla.
Moja.
Moja 150 bei ya jumla. Umeshaona eh. Kwa ukihitaji mimi nakuletea kwa 200,000 kwa sababu mmoja wauzi, mimi mmoja wananiuzia sababu wanajua mimi ni member. Yeah.
Kwa hiyo mtu maanake kumbe ukipata labda tuseme order za lipstick za Rihanna kama tano manake
Ah, mtamu hapo. Si ndio maana natamba mjomba. Ndio maana natamba mjomba, niko vizuri. Yeah, of course, niko vizuri.
Side malipstick.
Side Malipstick from Tanzania. Yeah.
Unawaambia nini sasa mwaka 2025?
Mwaka 2000
Tazama pale wateja zako wote sasa hivi.
Nawaambia mwaka 2025 wateja zangu tegemeeni vitu vizuri, tegemeeni makubwa zaidi ya haya, mtapata vitu vizuri, vitu product nzuri, na jitahidi kujipanga ili mwisho wa siku mpate vitu ambavyo vitawafurahisha nafsi. Yeah.
Mpunguze kuonga bwana uza urembo.
Hatuonge. Sasa kuhonga ni sehemu ya maisha. Kuhonga ukwepeki. Cha msingi ni unajimaintain vipi katika kuhonga. Yeah. Umeshaona?
Maintain vipi kwa kwenye kuonga?
Yaani usihongi mpaka mwisho wa siku mpaka mtaji ukala. Ah, hiyo inakuwa tuition mjomba.
Una balance.
Lazima ubalance.
Mzani una balance.
Lazima mzani ubalance. Sababu mtoto wa kike sasa hivi bila hela huwezi kuwapata. Na ndio maana tuna focus kupata hela ili tuwapate watoto wa kike wazuri. Yeah.
Ulipata wasichana wangapi kwa labda kwa kuwapa tu urembo labda lipstick?
Ah, nje niwe mkweli, yani kwenye biashara yangu mimi sijawahi kutongoza. Yaani ndani ya biashara sijawahi kutongoza sababu mwiko mmoja mbaya katika biashara, ukiweka mahusiano kwenye biashara umeumia. Kwa sababu leo hii utamuuzia, kesho atakuja kimapenzi, huwezi kufanya naye biashara. Ima itakuwa ni mapenzi, atafika anachukua, huwezi kusema kitu. Umeona ndugu yangu ya.
Bwana Shao.
Naam Shao.
Shukrani sana.
Asante sana, shukuru sana, Mungu awabariki sana. 2025 iwe fresh.
Shukrani sana bwana, wewe ni Said Malipustiki hapa kutokea Makumbusho, mfanyabiashara wa urembo ambaye alianza na mtaji wa shilingi 50,000, sasa hivi umefika mpaka kwenye milioni 2. Kwa biashara hii unaoitizama hapa ndio imefanikisha leo kuwa na nyumba yenye vyumba vitatu, lakini amepata kuoa mwanamke wake ambaye ana watoto watatu, lakini amepata usafiri ambaye sasa hivi atembei tena kama zamani, anatembeza kwa kutumia pikipiki yake, na tutakuonyesha bwana pikipiki yake ambayo anatumia hapa kutokea Makumbusho bwana. Hapa hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikung'uta upupu aga.